Hawezi. The last time ilikuwa 2022.
Mazakara ni nani huyu?
Ni Aston Villa. Atunasikia ati wamewin 9 in a row. Una win aje na hujapata na Manchester United? Hujapatana na Manchester United timu kubwa. Anataka niwaambie, Anfield tulienda sisi wa kwanza kupiga hiyo team Anfield. Anfield walikuwa wanapigwa?
Hapana.
Hii ligi venye ilianza walikuwa wanapigwa?
Hapana.
Chelsea walikuwa unbeaten until we met Haya, Crystal Palace hawakuwa wamepigwa kwa urani walipata?
Manchester United. Manchester United.
Nataka niwaambie Aston Villa wajipange. Ati wana complain ati hakuna Mbeumo, ati hakuna Amad Diallo, ati hakuna Mazraoui. Kwani Mbeumo anafunga kila siku?
Hapana.
Unasahau mwenye anafunga kila siku ako kwa game. Si Bruno Fernandes. Na yeye akifunga na hapo na assist. Alafu kuna Alafu kuna Alafu kuna Alafu kijana Benjamin amerudi.
Cunha. Mount. Zirkzee.
Ni nini inatusumbua? Sisi tunataka tu W. Hapo wamesha hiyo 9 in a row. L wanapatana nayo na ni by force. Ni by force. Na hii game tunawatch wapi? Hii game ya Sunday tunawatch kikao. Kikao Chill and Vibe rooftop. Hapa tuko wapi? Tuko Ruiru ndani. Total Imani ni mbaya.
Man United is going to face Aston Villa.
Yes.
Pale Villa Park.
Sasa hataki kujua tuko wapi? Hataki kujua tuko wapi?
Muko Villa Park.
Oh, okay.
Yeah.
Hapo inakuwa hapo tunakulanga rahisi sana.
Game night itakuwaje sasa?
Si Manchester win, obvious. Nani atapiga Manchester hapo?
Aston Villa wako na 9 wins, 10 wins, in fact 9 wins in a row.
Si inakuwa hii inakatwa. Si inaenda kusababisha na Manchester United.
Hii confidence yake.
Manchester United, acha nikwambie, Manchester United unakuwa unbeaten until you meet Manchester United. Uliza hata Liverpool atakwambia hata Iko hivyo.
Sasa hiyo ndio life hack.
Hiyo ni the truth. You be unbeaten until you meet the great Manchester United. Na ukipatana na Manchester United inaharibu hiyo puzi. Na unarudi back to default.
Man United and Aston Villa the last 5 fixtures.
Yes.
Man United wako na 4 wins 1 draw.
Wins, 1 draw. Yes.
Hii inakwambia ni Boston Aston Villa.
Tumeioa. Ni kama Chelsea kutupiga Old Trafford.
Umesema even at your lowest.
Ni kama Chelsea kutupiga Old Trafford. Haiwezi hata tukue hata tupate injury sita. Tucheze watu 4.
Saizi Nime collect data yangu, mafans wa Chelsea, mafans wa Arsenal wanasema the best.
Peke yake na goalkeeper.
Man United unaweza toka nayo pale Villa Park is a lose.
Hao wanaongea kwani wanachezenga Manchester United jamani. Kwani mwenye anafunga hata hajaenda hata mahali. Kwani Bruno ameenda AFCON?
But they come to think of it.
Nani amekuwa na GA mingi kwa Premier League sasa? Nani ako na GA mingi?
Ni Bruno Fernandes.
Na ako ama yuko?
Ako.
Ako fit ama yuko fit?
Ako fit lakini sasa he's the provider.
Alifunga last, akufunga last. Relax, Relax kwanza.
Watu wana provide.
Alifunga last, akufunga last.
Alifunga last.
Hiyo ingine alifunga akufunga.
Bao na assist.
Alipiga assist, akupiga assist. Si yako.
Anapiga na anafunga.
Kwani ni nini nakusumbua hapo? Aya, Benjamin amerudi?
Ako sasa.
Anaitwa Ben.
Yeah.
Si yako?
Benjamin.
Na si tuko na Matheus.
Matheus Cunha ako.
Tuko na wawili. De Ligt na Cunha.
Bado hatuko sure kama De Ligt atakuwa.
Haina shida. Haina shida.
Unadhani problem kubwa sasa ya Man United ni gani?
I think shida nilikuwa ni defense. You defense hii mazee bana, tukiwa na Leny Yoro, Leny Yoro bado hajakuwa perfect vile kama vile nilikuwa naona.
Kijana mdogo pia 19.
Kijana mdogo sana bado. Alafu tena unapata tena Ayden Heaven bado ako sawa, ndio, ako sawa ndio, lakini experience bado hana sana ile Premier League.
Mdogo pia. Kijana mdogo pia, experience kidogo.
So kwa nini tuna concede mingi sana? Tunakosa wale wazito wawili. Lord Maguire, kijana wa Ballon d'Or, Na number 4 wetu.
Na number 4 wetu.
Matthijs de Ligt. Hao wakikuja mambo itanyooka vizuri.
For man
Unaona tuna concede sana. But uzuri mimi I love the attacking Manchester United. Attacking yetu iko sawa. Sisi tuko na Mason Mount.
Ako Mount.
Si yako.
Ako.
Sasa hizi Dalot ameamuka.
Ako.
Si mambo yake iko sawa.
Iko sawa.
Shaw anatuma huko hiyo side.
For Man United to win this game.
Yes.
Comfortably against Aston Villa. Ni players wa gani ungetaka kuona kwa starting lineup?
Nataka kuona Benjamin Sesko juu kuna ball zingine tunatoanga cross haipatangi mtu. Nataka kuona Mount. Nataka kuona Matheus Cunha. Nataka kuona Bruno Fernandes. Sitaki kuona
Patrick.
Patrick Dorgu. Sitaki kuona hapo kwa lineup. Malacia akae chini atulie. Ugarte akae chini atulie mbali. Nataka kuona Mainoo hapo kwa midfield kidogo. Nataka kuona tena juu Casemiro yuko. So mwenye nataka tena kuona hapo nyuma nataka Mainoo nataka nasema nyuma sasa.
Ni Mainoo mwenyewe ushaita.
Naangalia nyuma nataka kuona Luke Shaw. Nataka kuona kama De Ligt anaweza ingia. Na tuko na Senne Lammens, Mwokozi.
Tuseme nipatie your perfect 3 center backs wenye saizi unajua vizuri wakianza game ya Aston Villa, that's a win for Man United. Na they're not going to concede any goal.
Aya, hapo nataka tu Maguire.
Maguire.
Nataka De Ligt na The Butcher.
The Butcher.
Alafu Luke Shaw asicheze hapo nyuma, apande juu wing back.
Wing back.
Ile.
Alafu hiyo side nyingine weke Dalot. Tupatane full time basi.
Si mambo iko sawa.
Mambo iko murwa.
Man U watafungwa bao 3 kwenda juu.
Manchester United are traveling to Aston Villa. Wanaenda pale Villa Park kupatana na Aston Villa. Hii game night itakuwaje?
Hiyo sasa hiyo ndio unasimamanga kwa town unauliza mwenda wazimu. Mwenye amebeba gunia ya takataka. Man U na Aston Villa nani anapiga mwingine? Maana hiyo ni game open.
Umesema hata ukichukua umbu hapa, uweke Arsenal, uweke Man U na Aston Villa.
Utapatiwa tu mshindi. Na mshindi anajulikana. Pale Villa Park pamepigwa City.
Isijulikane, wewe tuambie mshindi atakuwa nani?
Bana, Aston Villa. Kwani si ndio?
Hiyo ni jibu nakupatia. Aston Villa inaua kwa wako kwao.
Wako kwao pale Villa Park.
Mama yangu jamani. We? Hiyo game mafans wa Man U hata msiwatch kwa nje, muwatch tu kwa Chrisify kwa nyumba. Stream.
Crick Virus siku hizi haifanyi. Watawatch wapi?
Kwa score 808. Ni mingi waniulize, ndawauliza, ndawaambia zote. Bora tu wasitoke nje kupata aibu.
Hii confidence ya Aston Villa kupiga Man United venye unasema inatoka wapi?
Inatoka kuwa Aston Villa nimepata wako na 9 games form. Wako kwa 9 games. Bana, hiyo si kitu kwa na Martin.
9 ina.
Sasa hiyo ni na kwa hiyo 9 unajua kuna Arsenal yenye inakalia number 1, kuna Manchester City yenye inakalia number 2. So hii Man U iko namba 8 itakawaambia.
Ukiangalia Man United na Aston Villa this fixture, inakuanga fixture yenye hata kama Man United as a team iko so down, they always get a win against Aston Villa.
Nani Man U?
Ukiangalia vizuri last five fixtures Man United against Aston Villa, Man United have won 4 and drew 1. So inamaanisha in the last five games Aston Villa haijapiga Man United. So unajaribu kusema nini wewe?
Haijapata ma Aston Villa ya hii season. Walikuwa wanapiga season gani? Hii season wamecheza kweli? Hawajapata Aston Villa ya hii season. Wapate waone.
Umesema wapatane nao.
Wapatane na hii mpya hii yenye inaua watu Kwa prediction, Man U watafungwa bao 3 kwenda juu.
Score prediction yako basi.
Kama ile timu iliweka 4, Ever Aston Villa yenye inaua watu zitaua Man U tatu.
So ukisema 3 kwenda juu.
Yes, namaanisha hivi, Aston Villa hata ikiwezekana Aston Villa atapata clean sheet by the way. Aston Villa anaweza win 3-0.
So umesema ni 3 goals and above, but clean sheet iko bado.
Yes, in favor Na clean sheet iko. Yes.
Tupatane full time basi.
Tupatane full time.
Sasa.
Wacha uone leo Manchester tukichapa mtu sita.
Bwana, nikikumbuka vile mafans wa Manchester walisherehekea bao ya Buendia. Nikikumbuka vile mafans wa Manchester walisherehekea bao ya Buendia, natokwa na wazimu bwana. Natokwa na wazimu. Na leo niko nyuma ya Aston Villa kichwa. Niko bwana nyuma ya Aston Villa kichwa, kichwa, kichwa. Mimi niliwaambia bwana, Manchester walitusherehekea. Walitusherehekea vile tumepigwa si na Aston Villa pale Villa Park. Leo si wako Villa Park. Leo si wako Villa Park. Na haijachezwa on Monday, imechezwa on Sunday, eh? On Sunday. Bwana, kanyageni shingo huwa. Kanyageni shingo ya Manchester huwa. Pale sisi tuko na Onana, tuko na Morgan Rogers, eh? Tuko na Martinez bwana. Martinez bao isiingie. Bao isiingie bwana, yani agent wetu. Unai Emery, agent wetu mwingine. Bwana, kanyaga shingo maliza. Leo hate watch lazima ikuwe successful.
Hatuna bifu na sisi wenyewe. Kila mtu hawezi kuwa bosi. Sana ni atatumo jacket.
Najua mnashangaa ni aje sijavaa jezi ya Arsenal. Tonight I'll be supporting Aston Villa. Timu yoyote inacheza na Man U na support hiyo team. Nachukia Aston Villa but nachukia Man U zaidi. So tonight call me Miss Morgan Rogers. Miss Morgan Rogers. Man U pengine washinde poa. Aston Villa kichwa.
Saturday, the great Manchester United plays today and the whole world is happy. Yaani sisi kama Manchester United tumekewa siku yetu kando, ndo tuko tunacheza peke yetu, maadui waone, wa witness the way football is played. Yaani hii Aston Villa yenye ililemea Arsenal, ndo sisi kama Manchester United tunaenda hapo Villa Park kuwapiga. No Mbeumo, no problem. No Amad, no problem. We have Sesko, we have Mount, we have Kobbie Mainoo. Yaani leo tunarudi kwetu Manchester na points 3. Lazima, lazima. Aston Villa ni timu ndogo sana kwetu. Yeye tupiga, kwani sisi ni Arsenal? Kwani sisi ni Chelsea? We are the great Manchester United. Come on!
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore and forevermore. In Jesus' name.
Unsuccessful hate watch ya Saturday. Chelsea versus Newcastle, game ikatoka draw, hakukuwa na furaha. Game next, Manchester City versus West Ham, Manchester City won. Liverpool against Tottenham, Liverpool won. Game ya nne, Everton versus Arsenal, Arsenal wameshinda. Sasa si hata nyinyi mnajua timu zote zinanyimananga furaha, alafu ikifika next team na inachezanga ya mwisho, timu zingine zilikuwa zimetulia, haiwezi kosa kutupea furaha. Mimi kama Ollie Watkins pale Villa Park, mimi kama mwana Aston Villa, hate watch tumeanza successful. Wao wameshinda wakiwatch game ya Chelsea, wakawatch ya Man City, wakafurahia Man City imeenda on top, wakaenda ya Arsenal, Arsenal imeshinda. Sasa it's nyinyi sasa, tupataneni na nyinyi. It's now your turn. Tutapatana na nyinyi leo. Sisi kama Aston Villa, sisi kama Morgan Rogers, Talisman, sisi nyinyi. Walai mtajua mjui. Hate watch starts officially. Najua kuna timu haiwezi tunyima furaha. Man U haiwezi ninyima furaha. Na leo ni ile siku hatuwezi furahi wote sisi weekend moja. Hatuwezi.
Hatuwezi. Timu zote kubwa zilicheza jana, zingine zikashinda, zingine zikadraw. Hakuna timu kubwa ilipigwa jana, zote ziko pazuri. Alafu leo kuna timu nyingine inachezanga wakati timu zingine zote zimemaliza kucheza. Jana walimaliza game first half, walikuwa wanasema game gani hiyo? Imeisha first half. Sasa ni sisi na nyinyi. Leo tuko pale Villa Park, sisi kama akina Ollie Watkins, sisi kama akina Morgan Rogers, sisi kama Tielemans tuko pale hivyo Villa Park. Leo tunakaza kukaza leo. You better win guys. Juu msipo win, timu zingine zimeshinda. Lakini unajua hatufurahingi sisi wote weekend moja. Weekend moja huwa hatufurahi sisi wote. Lazima tu kuna timu moja ita entertain, itakuwa funzo kwa wengine. Hiyo wiki itatumika kama funzo. Sasa ni nyinyi na sisi. Tutapatana. Ayaye. Kama ulisema jana, game gani hiyo? Imeisha. Tutapatana leo. Leo ni sisi na nyinyi. Friends of Aston Villa since 1960. They better
Sitaki kuchukua muda mwingi kwa sababu naona masaa yamesonga, lakini leo hakuna mipira za maana. Mpira zote za maana ziliisha jana. Leo tu ni katimu fulani hapo kanajiitanishanga na shetani. Ndiko kanacheza leo na katapigwa mbili na Aston Villa. Amen. Nayo furaha ya moyo wangu itatimilika. Amen.
Villa Park. Pale kuna mechi nyingine noma sana.
Yes.
Man United na Aston Villa.
Yes.
Hii game na itakuwaje?
Hii game mazema Man U wataenda kuuliwa. Watagaragazwa. Watafinyangwa. Watashenyentwa. Alafu naona Man U pale hakuna nini Mbeumo.
Bryan Mbeumo.
Hakuna Diallo.
Amad Diallo.
Hakuna timu pale.
Mazraoui pia yuko.
Mazraoui pia yuko. Hakuna timu.
Casemiro pia yuko.
Casemiro pia yuko. Ugarte yuko lakini. Pale hakuna timu. For the first time, Manchester United will not be Manchester United again. It will be Manchester.
Yes.
They will never be United again.
Talking about this Man United not being Man United.
Yes.
Unajua vizuri in the last 10 games they have only lost one game. Do you think that hii Aston Villa pia wako na 9 games unbeaten, wanaweza kuja waongeze hapa lose zingine hapo?
Aston Villa pale ni Bayoda. Unajua Aston Villa sijui ameamka na upande gani. Kama pia anataka kutoa Arsenal hapo number 1, number 2 amlete 3 juu for now.
Oh, number 1 iko na mwenyewe.
Yeah, for now we are just talking about now Arsenal being number 2 because number 1 iko na wenyewe. So ni kama Aston Villa ameamua anataka hiyo number 2. So I can see Aston Villa, Man U atajikaza anajua. So Aston Villa atashinda kama na 2-0, 2-0, 2-1. Yeah, atashinda na nini because Manchester United pale two of their best wingers hawako.
Tupatane full time basi.
Tupatane full time.
Sawa.
Manchester si ni leo. Manchester mikono juu.
Nataka niambie watu wa Manchester United, enzi za kuishiwa power iliisha kitambo na ni kama Bruno Fernandes ndiye aliimaliza. Sasa hii hakuna story nyingine. Kama kuna muda anafurahisha kwa hii squad ni Bruno Fernandes, captain wako anafunga bao ama afungi? Captain wako ako na assist ama hana? Bwana Bruno kila game jamani, ukiona tu bao imeandikwa 1. Hiyo imetoka kwake. Huyo ni engineer huyo. Bwana ndio hii game ya Sunday. Hakuna story nyingine. Wewe kuja kikao haraka haraka kama unakaza, kama wewe ni Chelsea kuja ukaze. Tumekukubalia. Wewe ni Arsenal kuja ukaze. Juu tunajua vile Aston Villa lazima tu force na L. L lazima ukuwe na lose. L ni lose. Manchester kupigwa sasa ni ngoma, ni noma. Ati kikao chila bye bye, angalia screen. Hapa sasa watu wao hapa ukijaza hapa. Angalia screen ile kubwa, uone Bruno Fernandes akiweka bao zake hapo. Uone kijana Benjamin Sesko amerudi zaidi na mabao. Alafu na kukataa barasane mapema tufike hapa mapema. 7:30 kick off time. Ikianza hivi, najua haichukui dakika 10 kama tuweka kitu. Ni sasa ni mbaya, ni kwa attack kwa attack. Team sasa ni Niger. Team Niger wewe.
Marafiki wangu wa Manchester United salimikeni.